Tumsifu Yesu Kristo. Eti Bikira Maria ni nafsi ya ngapi ya Mungu?
Hapana, Bikira Maria sio nafsi ya Mungu bali ni mama wa
Hebu nipe sababu tatu. Sababu ngapi? Tatu. Kwa nini Wakatoliki tunamwabudu Bikira Maria?
Hapana, Bikira Maria hatumwabudu bali tunamheshimu Bikira Maria kama mama wa Mungu.
Vema. Je, kitabu cha mwanzo kabisa katika Biblia kinaitwaje?
Kitabu cha mwanzo katika Biblia kinaitwa Mwanzo.
Vema. Babu yetu wa imani ni nani?
Baba yetu wa imani ni Yesu Kristo.
Babu yetu wa imani ni nani?
Babu yetu wa imani ni Ibrahimu.
Rudia tena.
Babu yetu wa imani ni Ibrahimu.
Rudia tena.
Babu yetu wa imani ni Ibrahimu.
Vema. Mke wa Ibrahimu aliitwa nani?
Mke wa Ibrahimu aliitwa Sara.
Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na watoto wawili,
Waliitwaje?
Isaka na Yakobo.
Wewe
Ibrahimu alikuwa na watoto wawili,
waliitwaje?
Isaka.
Wasaidie. Vema. Ishmaeli na Isaka. Tumepata. Kuna injili ngapi? Wewe.
Kuna Injili moja isipokuwa
Hao injili wanne wanaitwa nani?
Mathayo, Marko, Luka na Yohana.
Mathayo, Marko, Luka na Yohane. Vema. Kuna kanuni ngapi za imani?
Kuna kanuni mbili za imani.
Zipi?
Kanuni ya imani ya mitume na kanuni ya imani ya Nikea.
Vema. Tuanzeni kwa kusali kanuni ya imani ya mitume pamoja.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanao pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, aliyetoka kwa Amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi, toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na
Hapo mnasali kanuni Nikea ya mitume. Nikea. Sasa rudieni tangu mwanzo kusali kanuni ya imani ya Nikea.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, Mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa, akashuka siku ya tatu kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi, toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Salini kanuni ya imani ya mitume.
Nasadiki kwa Mungu Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka duniani, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi, toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, kwa maondoleo ya dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele ijayo. Amina.
Salini sala ya imani.
Mungu wangu, nasadiki maneno yote yanayosadiki yanayofundisha Kanisa Katoliki la Roma, kwani ndio uliofunulia hayo, wala hudanganyiki wala hudanganyi. Amina.
Sherehe kubwa kuliko zote katika kanisa ni ipi? Sherehe kubwa kuliko zote katika kanisa ni ipi?
Kupita zote katika kanisa ni Krismasi.
Wewe ni mdada? Sherehe kubwa kuliko zote katika kanisa ni ipi?
Sherehe kubwa kuliko zote katika kanisa ni sherehe ya Noeli.
Sherehe kubwa kuliko zote katika kanisa ni ipi?
Sherehe kubwa katika kanisa ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Sherehe kubwa kuliko zote katika kanisa ni ipi?
Sherehe kubwa katika kanisa kuliko zote ni sherehe ya Pasaka.
Rudia tena. Sherehe kubwa kuliko zote katika kanisa ni
Sherehe ya Pasaka.
sherehe ya makofi.
Ya Pentekoste inaadhimishwa siku ngapi baada ya Pasaka? Wewe. Huyo
Siku 3 baada ya Pasaka inaadhimishwa baada ya siku 3.
tatu. Nani amekuambia?
Siku 50.
Rudia tena.
Siku 50.
Rudia tena.
Siku 50.
Wewe. Haya. Yesu aliteua mitume 12. Kiranja wa hao mitume ni nani? Kiranja wa mitume wa Yesu ni nani? Yuda Iskarioti. Wewe. Eh? Sema kwa sauti. Sema kwa sauti tusikie wote. Vema. Simoni Petro alikuwa na mtume mwingine ndugu yake. Huyo ni mtume nani? Ndio.
Na Andrea.
Mtume
Andrea.
Vema. Ukiacha Simoni Petro na Andrea, kuna mitume wawili wengine ambao walikuwa ndugu, au ni nani na nani? Yakobo na Yohana watoto wa nani?
Zebedayo.
Vema. Wazazi wa Yohane Mbatizaji walikuwa ni nani na nani?
Wazazi wa Yohane Mbatizaji aliitwa
Wewe. Ndio.
Na Yohana.
Elizabeth na Yohana wapi hao? Mama wasaidie. Vema. Licha ya wale mitume 12, Yesu aliita mtume mwingine maarufu sana. Huyo ni Petro au ni Ruwa'ichi? Ambaye hapo awali aliitwa nani?
Sauti wasikie wote. Sauli. Vema. Katika mitume wa Yesu kuna mtume mmoja ambaye alikuwa mwajiriwa wa TRA. Huyo ni mtume nani? Wewe.
Mtume alikuwa anafanya kazi TRA ni Mtume Mathayo.
Vema. Mtume Mathayo ambaye alifanya kazi ipi? Uko TRA alifanya kazi gani? Wewe.
Alifanya kazi ya kutoza ushuru.
Vema. Askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani? Wewe. Rudia tena.
Askofu mkuu wa kwanza wa Dar es Salaam anaitwa Edgar Malata.
Anaitwa Edgar Malanta. Jimbo kuu la Dar es Salaam lilipewa hadhi ya kuwa jimbo na jimbo kuu mwaka gani? Lilipewa hadhi ya kuwa jimbo na jimbo kuu mwaka gani? 1950 na vema. Je, ni kitabu gani tunatumia kufundishia imani Katoliki? Ni misale ya waamini au misale ndogo? Kitabu gani tunatumia kufundishia imani Katoliki? Ni misale ya waamini au misale ndogo? Rudia tena.
Katekisimu, kitabu cha katekisimu.
Rudia tena. Katekisimu yamepata. Ni katekisimu. Leo jimbo kuu la Dar es Salaam lina parokia ngapi?
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina parokia 147.
Vema. Hizo parokia 147 zimegawanywa katika dekania ngapi? Wewe. Dekania 10 na parokia yenu iko katika udekano. Parokia yenu hii ya Michungwani iko dekania ipi? Iko dekania ya Ubungo. Tanzania ina majimbo makuu mangapi? Yataje na utaje maaskofu wake wakuu.
Tanzania kuna
Paulo Ruzoka. Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Jimbo Kuu la Songea, Askofu Mkuu Damian Dallu. Jimbo Kuu la Dodoma, Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya. Jimbo Kuu la Arusha, Askofu Mkuu Isaac Amani. Jimbo Kuu la Mwanza, Askofu Mkuu Renatus Mkwate.
Vema. Sakramenti ziko 10. Hebu zitaje.
Hapana, sakramenti haziko 10 bali ziko 7 ambazo ni ubatizo, kipaimara, ekaristi takatifu, kitubio, upako mtakatifu, daraja takatifu na ndoa.
Vema. Mapaji ya Roho Mtakatifu ni yapi?
Roho Mtakatifu ni hekima, akili, shauri na nguvu.
Basi.
Mapaji ya Roho Mtakatifu ni hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu.
Vema. Katika Mungu kuna nafsi ngapi?
Katika Mungu mmoja kuna nafsi tatu, nazo ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Vema. Je, Kanisa Katoliki lilianzishwa lini na nani? Kanisa Katoliki lilianzishwa lini na lilianzishwa na nani? Ilianzishwa mwaka 1953. Ya. 1959. Kweli. Ilianzishwa 98. Wewe.
Kanisa Katoliki lilianzishwa mwaka 1958.
Kweli. Hilo ni kanisa la Mwamposa au ni kanisa Katoliki? Kanisa Katoliki mwaka 58.
Kanisa Katoliki lilianzishwa mwaka 1868 Zanzibar, lilianzishwa na Yesu Kristo.
Ya. Huko darasa la tano.
Kanisa Katoliki lilianzishwa siku ya Pentekoste na lilianzishwa na Yesu Kristo mwenyewe.
Tajieni majina ya manabii walau manabii 12. Manabii wangapi? 12.
Manabii 12 ni Isaya, Yeremia, Baruku, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu.
Vema sana. Katika karama sakramenti ya kipaimara yanafanyika mambo kadhaa ikiwemo kuwekewa mikono, kuombewa kwa sala maalum na kupakwa mafuta. Je, mnapakwa mafuta ya wanangwa au ya watakatifu? Bali mnapakwa mafuta ya Kristo Mtakatifu. Sifa za kanisa ni zipi? Wewe shika hivi sikike. Sifa za kanisa ni zipi?
Sifa za Kanisa Katoliki ni moja, takatifu, Katoliki la mitume
Moja, takatifu Katoliki la mitume na
la kimisionari.
vema. Sasa swali linalofuata, muwe wa kweli. Wangapi kati yenu waimarishwa huwa mnasali na wazazi wenu nyumbani? Wale tu wanaosali na wazazi, nyosha mkono. Wale tu wanaosali na wazazi. Katika waimarishwa 40 wako watano tu. Wazazi mnaona? Wazazi mnaona? Hiyo ni sawa kabisa. Manake kama hamsali na watoto wenu, sijui mnawajibikaje, sijui mnawakilisha imani gani, sijui mnawatakatifuzaje. Kwa hiyo hawa vijana wanaopata kipaimara leo, wazazi amkeni, amkeni, jipangeni, jijengeni utamaduni wa kusali na watoto wenu. Nanyi vijana, kabla ya kula mnawaambia wazazi hatujasali. Asubuhi mkiamka mnawaambia wazazi tusali. Jioni hamjaenda kulala mnawaambia wazazi sali. Msipofanya hivyo, maana yake